Akimkabidhi ofisa uchapaji waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed kwa waziri wa habari, utalii na mambo ya kale Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, amesema ili wananchi waweze kupata mahitaji yanayostahiki ni lazima bidhaa zinazozalishwa ziendane na soko. Aidha, Mheshimiwa Mahmoud amesisitiza kuhakikisha wizara za serikali na idara zake zote zinachapisha machapisho yake katika idara hiyo na kulipa madeni kwa kila sekta muda unaofaa.
Kutokana na maamuzi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kuhusu shirika letu hili au wakala huo wa uchapishaji kuondolewa katika ofisi ya makamu wa pili wa rais na kupelekwa katika Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale. Kwa hiyo ni wajibu wa sisi kufanya makabidhiano hayo baada ya maelekezo ya serikali, lakini pia kutoa shukrani, kwanza kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kufanya mabadiliko haya muhimu kwa niaba ya nchi yetu, kwa nia na dhamira kuendelea kuwatumikia wananchi kwa karibu zaidi.
Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo ameahidi kuwashughulikia baadhi ya matatizo katika idara ya wakala ya uchapaji na kusisitiza kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuleta tija.
Moja lilikuwa wiki iliyopita, nyaraka archive imekuja kwetu sisi, na wiki hii ni hili la kwako wewe mheshimiwa, kutoka kwako na kutoka kwenye wizara yako kuja kwetu sisi, idara hii ya uchapaji ambayo sasa ni wakala chini ya legal notice iliyosainiwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na naamini na wewe pia katika mabadiliko haya kuna mambo umepokea mapya, naelewa hilo. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana mheshimiwa, wewe pamoja na uongozi mzima wa wizara yako na uongozi wa wakala wa uchapaji Zanzibar, na niseme tumepokea.
Wakala wa uchapaji imehamishiwa katika Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale ambapo awali ilikuwa chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Wakati huo huo, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Maliasili Mheshimiwa Rashid Ali Juma amemkabidhi nyaraka za utendaji kazi Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo. Naye Katibu wa Vijana, Sanaa, Michezo ndugu Omar Hassan Kingi amemkabidhi nyaraka za utendaji kazi za wizara hiyo Katibu wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale ndugu Khadija Bakari. Mawaziri hao pamoja na makatibu wameomba kuzidisha mashirikiano, upendo miongoni mwa wafanyakazi kwa kitu kimoja kwa kuwasiliana wakati wowote wa kupeana mawazo ya utendaji kazi.
Mashirikiano nimeshataja, cooperation. Upendo baina yetu muhimu sana katika kazi. Kama hakuna upendo, hamna kitu kinachofanyika. Hilo nimeligundua. Pahala popote penye chuki, choyo, fitna, hasada, majungu, kazi ile haiendi mbele. Teamwork, kufanya kwa pamoja, teamwork la pili hilo jambo moja muhimu sana. Na
Jua kama tukakujenga miundombinu kwetu sisi kilimo ndio kuutangaza utalii. Mheshimiwa, wizara yako hii sasa hivi inashika sekta kubwa sana ya kuchangia uchumi katika nchi yetu. Inachangia fedha za kigeni kwa kiasi kikubwa sana kuliko sekta nyingine yoyote ile, hata kama huzikusanyi directly, lakini kuna umuhimu wa mawazo yako ukatuletea kwenye miundombinu yetu.
Aidha, mawaziri hao walipanda mti wa mkarafuu kama ni ishara ya upendo. Nikiripoti Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.